Imeisha mechi dhidi ya Azam FC magoli 3-2. Aziz Ki akifunga magoli yote, na hapa anapata wasaa kuzungumza na Dickson Job. Dickson Job, big brain defender.
Kamanda.
Mambo vipi?
Safi.
Nafasi nyingine unacheza siku ya leo tofauti na nafasi ambayo umeizoea na imekutambulisha kwenye soka. Unacheza na nafasi namba 2 full back. Ulikuwa ni mchezo wa aina gani, na mwalimu alipokupa majukumu haya ulifikiria unakwenda kuwa mchezo wa aina gani kwako?
Siku zote natambua mchezo na Azam unakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu kila timu inakuwa imejiandaa na kila timu inakuwa inahitaji matokeo. Lakini ukizingatia kwa upande wetu tulikuwa tunahitaji pointi 3 muhimu katika mchezo wa leo ili kuweza kurudi kileleni. Kwa hiyo mimi kama mchezaji, mwalimu leo aliponiita na kuniambia kwamba nitakupanga nafasi hii, nilikubali kwa sababu ni wajibu wangu kama mchezaji kuweza kufuata kile ambacho mwalimu anahitaji nikifanye kutokana na inapotokea dharura, kwa sababu tunajua tuko wengi lakini mwenzetu amepata majeraha, kwa hiyo mwalimu akahisi au akaona kwamba naweza kufaa kufiti kucheza ile nafasi. Kwa hiyo nikaipokea na kuahidi kwamba nataka kupambana kwa asilimia 100. Kwa hiyo nashukuru Mungu nimeweza kupambana na nimeweza kusaidia timu yangu kupata matokeo.
Baada ya mechi, President, Rais wa Yanga amekuita. Umezungumza naye zaidi ya dakika 10 pale. Kwa ufupi tuibie siri, najua kuna mengi ambayo unaweka kichwani na kifuani mwako. Tuibie siri, rais alikuwa anasema nini kwako?
Jambo zuri kusema kweli, kwa sababu unajua watu wanapofanya kazi alafu bosi, rais anaona alafu anaweza ku appreciate kile kitu, nadhani ni kitu kikubwa. Kwa hiyo alituita kama makapteni pale akatuahidi kwamba ndani ya siku mbili hizi basi bonus yetu ambayo alituahidi basi inaweza kutoka. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumelipokea na tunasema tunashukuru sana na tunampenda sana.
Sawa, la mwisho kwa mashabiki wa Young Africans, Jumatatu watu hawakwenda kazini leo, wakasema Yanga ni kipaumbele chetu. Kama nahodha unamwambia nini shabiki aliyekuja leo?
Kwanza tunatoa shukrani zetu za dhati kwao. Ama kwa hakika ushindi wa leo ni wa kwao, kwa sababu kuna muda tulikuwa tumefungwa goli la pili, lakini walinyamaza kidogo, afu wakaja wakapiga makofi kwamba wakiamini wachezaji wao tunaweza kufanya kazi na tutarudisha na tutapata matokeo. Kwa hiyo ilitupa nguvu sisi kama wachezaji na kuona okay, kumbe watu bado wanatupa support. Kwa hiyo sisi tukaendelea kupambana kwa asilimia 100 na tumeweza kupata matokeo.
Ijumaa tena.
Mungu akipenda inshallah wajitokeze kwa wingi, tutawapa furaha tena.
Inshallah, kila laheri.
Asante sana.
BBD, Big Brain Defender. Mimi naitwa Latan Abdulaziz. William Ezron anashika kamera na furaha ya wananchi imekuwa kubwa kweli kweli. Kwa heri.